Mmoja wa macomedians hapa ama comedian hapa nchini Kenya ambaye pia alikuwa anajulikana sana kama comedian KK Mwenyewe, ambaye pia alikuwa tu ama watu wengi tu zaidi waliweza kumfahamu kwa kuweza yeye kumuimitate Rigathi Gachagua ama Riggy G, ambaye pia video zake ziliweza kuenda viral sana kwa sababu watu walizipenda sana jinsi ambavyo pia alikuwa na imitate sana Rigathi Gachagua. Na ni hivi tu majuzi tuliweza kuona kifo chake pale katika social media kimeweza kutangazwa na familia yake, kitu ambacho pia kimeweza kuumiza watu wengi zaidi, marafiki zake wa karibu, familia yake na pia tu mashabiki zake ambao pia walikuwa wanamfuatilia wa karibu sana. Na taarifa ambayo pia iliweza kutolewa na familia yake ilisema tu ya kwamba aliweza kuwa ama aliweza kuugua tu kidogo, mwisho wa siku tu akapoteza maisha yake kwa bahati mbaya, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifuatilia pale kwa karibu sana kuweza kujua kipi ambacho pia kiliweza kufanyika, kwa sababu kulikuwa na speculation tu baada tu ya yeye kuweza kufariki ya kwamba aliweza kula chili ama pilipili nyingi kulingana tu akifanya tu kama kawaida ma comedian wengi wanajaribu kufanya vitu vingi, wanakula vitu tofauti. Tuliweza kusikia mmoja, kuna siku moja ashaikula chura, na ilikuwa inasemekana tu ya kwamba yeye alikuwa ameweza kula pilipili nyingi na ambazo pia labda tu at the end of the day ziliweza zikaenda kumuaffect, lakini familia yake iliweza kanusha na kuweza kusema kwamba sio hiyo kitu iliweza kuchangia kifo chake kabisa. Baadaye tu familia yake imeweza kusema tu ya kwamba alikuwa amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa kuanzia 2020 ambao pia ni ugonjwa wa tumbo, kulingana tu na taarifa ambao pia wameweza kuitoa hivi leo, kwa sababu kumekuwa na speculation tu ambazo pia zimekuwa zikiendelea pale katika social media kuhusiana tu na kifo cha KK comedian mwenyewe, ambaye pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifuatilia pale katika social media kuweza kujua kipi ambacho pia kiliweza kuhappen. Inasemekana tu baada tu ya ibada tu ya leo ya kufanyika tu hivi leo Kiambu, KK Mwenyewe atakuwa anazikwa tu hapo kesho nyumbani kwao kule Kiambu, baada tu ya familia kuweza kutoa kwamba ama kuweza kusema kwamba mazishi yake itaweza cost 3 million, kitu ambacho pia kiliweza kuzua gumzo sana pale katika mitandao za kijamii, lakini at the end of the day atakuwa tu anakuwa laid to rest hapo kesho kule Kiambu, mazishi ambayo pia watu wengi tu wana expect kwamba mafans wa kwake ama comedians wenzake wataweza kuhudhuria kuweza kufika. Tunasema tu familia, pole kwa familia ya KK Comedian kutoka Udaku 254. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.